Wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, baad. Ashukuriwe Allahu azza wa jalla, ziada rahma na amani zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sina budi ya kumshukuru Allahu azza wa jalla, yeye mwenye utukufu na matukufu, aliyetujaalia siku hii ya leo ndiye siku ambaye aliyeiandaa katika kalenda yake kwamba tutakuwa na mgeni mtukufu, kama jinsi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha atakumul karim fakrimuhu, atakapokujieni mtukufu mtukuzeni. Na hakuna watukufu kama wale ambao waliyebeba kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya vifua vyao. Hawa ndiye watukufu, hawa ndiye watukufu. Kwa hiyo tunamshukuru shekhe wetu kwa uadilifu alionao, baada ya kutuonea huruma, kwa muda mrefu kuyakimbilia haya masomo na kuyaenzi na kuyalea hadi kufikia kitu cha siku za leo. Ninamwomba Allahu subhanahu wa ta'ala muhifadhi shekhe wetu, amfungulie milango ya riziki, Allah mnusurishe na kila shari za mashaitani wa kibinadamu na wa kimajini. Hatuwezi tukazungumza uzuri wake wa matendo katufanyia, ila acha tukumbushe kidogo. Kina mama wazazi wa watoto ambao mna watoto wenu wanasoma hapa, kama kuna mabadiliko ya kukiheshimu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kisiwekwe chini ima kikabebwa kwenye mapaja, mkaona hizo meza ziko hapo, ni harakati za shekhe wetu namuona hapo Sheikh Fazil. Allah atufungulie nyoyo zetu kuweza kuyasikia yale ambayo shekhe wetu ametuandalia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa wepesi wa kunyoosha mikono yetu kwa sababu ya nusra ya dini yake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa huwa alladhi sharrafa al-anama bit-tauhidi wal adabi al-karim al-fadil. Thumma salatu wassalamu ala rasulina wa ustadhina wa muallimina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara fi masiratihi wa nahaja fi manhajihi wa salaka fi masalikihi alkarimati ila qiyami saa wa ba'du. Shukrani kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala aliyetupa fursa ya kukutana katika muda huu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni neema kubwa na ni kheri kubwa sana. Ashukuriwe Allah kwa fadhila hii, maana wapo wengi ambao muda huu tena hatuko nao, walitamani, walipenda kuwa katika vikao vya kheri kama hivi, lakini haikuwezekana. Hivyo hii ni neema kubwa kudirikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ukawa uko hai na afya njema, ni jambo la kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Hivyo tunazitaka rehma na amani zidi kummiminikia kipenzi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya shukurani hizo, lakini pia nitoe pia shukurani kwa ustadhi kiongozi wa masjidi wa madrasa hii kwa kuweza kutualika na kukubali ombi letu hili Ni swala la kupendeza sana na linaonesha kama ni mchapakazi kweli kweli, na wale ambao wako karibu yake anawatakia kheri usiku na mchana. Mkimpata kiongozi anayejituma kuwatafutieni yale ambaye yatakuwa na manufaa na nyinyi duniani hadi akhera, basi huyo ni kiongozi wa kheri sana. Maana kuna wengine ni viongozi lakini hawajui majukumu yao. Anaweza kuwa ni kiongozi wa kukaa tu na kusikilizeni, hakuna juhudi zozote za kheri anazokufanyieni. Lakini toka tumejuana na tumekutana, nimeona kama ni mwanaharakati mkubwa sana na mzuri, mashallah. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa juhudi zake za kheri, na hichi anachokifanya Mungu amwekee katika mizani yake hiyo siku ya Kiyama. Leo nimepata fursa ya kuja baada ya ahadi nyingi. Nilikuwa nilizungumza kumwambia Shekhe, Mwenyezi Mungu akipenda nitakujaga nionane na wakina mama wa madrasa hii tupate kuzungumza, kama kuna uwezekano hata wa kuandaa darsa maalum, kama litakuwa ni kwa mwezi mara moja, aidha itakuwa ni kwa wiki mara moja. Nilijaribu kulizungumza hilo, lakini kutokana na majukumu ya hapa na pale, safari za kutoka na kuingia, nikawa hilo sikulikamilisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuwekea wepesi, maana nia ipo, lakini kila kitu kinakwenda kwa taufiki yake Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu ameniwezesha, nimepata fursa na niko na nyinyi katika muda huu. Ningependelea angalau tukumbushane mawili matatu kwa ajili ya Allah. Na lingine kwanza ambalo ningeanza kukumbusha kabla ya kuendeleza mazungumzo haya ya kheri, tutambue ya kwamba tunapofika katika vikao kama hivi vya kheri, lazima masikio, mawazo, fikra zote zielekee kwa mzungumzaji. Ikiwa mawazo yatatoka nje yakawa tofauti na mzungumzaji, inakuwa na sawasawa na kudharau maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtazama Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, alikuwa ana utaratibu wake maalum kutokana na sala hili, na baadhi ya maulama wengine wakubwa wakina Abdurrahman salamtullah walikuwa na wao wako makini sana katika sala hili, mpaka kuna wengine walikuwa hawawezi wakazisoma hadithi za Mtume mpaka kwanza wameweza kuwakumbusha watu haya yafuatayo. Walikuwa wakisoma aya ambayo inapatikana katika surati yani Hujurat, aya yake ya pili. Mwenyezi Mungu anasema baada ya kumlaani shaitani, anasema ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Haya ni maneno ambayo alikuwa wanatanguliza kuyasema kabla ya kuzungumza na watu na chochote. Anaambia, enyi ambao mliamini, msinyanyui sauti zenu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi zilikuwa ni adabu za samu, adabu za kusikia. Watu wakiwa mbele ya Mtume wawe makini kwa kumsikiliza. Lakini leo Mtume hayupo, wamebaki wanavioni, wamebaki mashekhe. Sasa mashekhe wanapokuja kuzisoma hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inakuwa watu wanatakiwa wawe makini kwa kusikiliza yale maneno ya Mtume kwa utulivu, ili tusije tukaguswe na hii aya ya kuonekana tumenyanyua sauti zetu za kimazungumzo mbele ya maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni tahadhari kubwa sana ambayo walikuwa wakiweka ulama wa Kiislamu. Lakini leo tutafaidika na nini katika mazungumzo yetu ya leo? Mazungumzo yetu ya leo na mada yetu ya leo itakuwa ni mada inayozungumzia as-saumu ma'al mar'ati, saumu pamoja na mwanamke. Saumu pamoja na mwanamke. Vipi alaki ambayo ipo za kisharia kutokana na mwanamke na ibada hii tukufu ya saumu?
Ibada tukufu ya saumu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliizungumza kwa tamko ambalo linaonesha kama ni wanamume ndio wanahusishwa, lakini moja kwa moja na wanawake wamo ndani yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu asili ya dhamiri ya kiume huwa inachukua uzito mkubwa sana zaidi ya dhamiri ya kike. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapoizungumza sharia anakuwa hataki kumtaja kila watu kwa jinsia zao, wanawake kivyao na wanaume kivyao. Anajumlisha tu kupitia dhamiri moja ya kiume, hiyo inakuwa inawaingiza na wanawake wote ndani yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, unaona, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlio amini. Hao walioamini, ukiitazama ukiingia kilugha, wanaonadiwa ni wanamume. Dhamiri zimekuja za kiume hapo. Kuna wau jamaa ambayo inaitwa ni wau jamaati dhukur, wau inaoonyesha wanaume wengi, ya ayyuhalladhina amanu, unaona. Lakini hapo Mwenyezi Mungu japokuwa kawataja wanamume na wanawake pia wanakuwa wanaingia. Ndiyo sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inavyokaa hivyo. Mwanamke ibada ya saumu kwake ina ulazima kama jinsi ilivyokuwa ni lazima kwa wanamume. Sote tunalazimika. As-saumu wajibun ala kulli muslimin wa muslimatin, ni kusema saumu ni lazima kwa Muislamu mwanamume na kwa Muislamu mwanamke, na anapata ujira mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema man amila salihan min dhakarin au untha, aliwataja wote wawili. Yoyote ambaye atakayefanya kitendo kizuri akiwa ni mwanamume aidha akiwa ni mwanamke, bimaana wote wakataja, iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke, akatenda kitendo kilichokuwa kizuri, Mwenyezi Mungu anatambua wote wawili, mwanamke mpaka na mwanamume. Hii ni heshima kubwa kuona na wanawake mmeweza kutajwa. Kama jinsi mnavyojua, sehemu kubwa wanawake nyie ni asili ya nani? Ni asili ya wanamume. Asili ya mwanamke ni bid'atun min arrajuli, bimaana ni sehemu ambayo iliyotokana kwa mwanaume. Na ndiyo maana ukiolewa mwanamke unakuwa umeenda kukamilisha lile umbile la mwanaume. Wakati mwanamume anapokuwa yuko peke yake pale, anakuwa yuko kwenye upungufu wa kimaumbile yake, kuna sehemu imeondolewa ndo akatengenezwa mwanamke, ambao ni ile dhilau, ile mbavu ile dhilau, ile mbavu ile, kama jinsi zilivyokuja katika riwaya ambazo zinaonesha kama Hawa khuliqat mina dhilai, ameumbwa kutokana na ule ubavu. Na ile dhilau haikutoka popote, ilitoka kwa baba yetu Adamu alayhi salam. Alikosa utulivu Adam, alikosa amani. Mwenyezi Mungu akatambua kama huyu bwana anakosa amani juu ya kitu fulani. Amekaa katika bustani lina kila kitu, lina neema zote, lakini kwa nini akose utulivu? Kama ni maziwa unakunywa, kama ni maji unakunywa, kama ni matunda unakula, kama ni nyama za kuku unakula, kama ni nyama, yani chochote kile unachokitaka unakula, lakini kwa nini utulivu unakosekana? Mwenyezi Mungu akatambua kama huyu kuna kitu muhimu anakihitaji katika maisha yake. Ndiyo Mwenyezi Mungu akamtengenezea, fakhalaqa lahu imra'atan min jismihi, Mungu akamuumbia mwanamke anayetokana na mwili wake mwenyewe. Ndiye akamuumba kutoka katika ubavu ule akapatikana mwanamke. Hiyo ndo asilia yenu. Kwa hiyo mwanamke anapoolewa anakuja kurejesha nini? Ukamilifu wa mwanamume. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaonesha utulivu wa mwanamume umeweka kwa wanawake, lakini kazi hii wanawake waliyekuwa wengi maskini wameipuuza, wala hawaoni umuhimu wake. Lakini sehemu kubwa mwanamke kazi yake ni kuja kuleta utulivu na amani kwa mwanamume.
Hiyo ndiyo kazi kubwa ambayo mmepewa na Mwenyezi Mungu, litaskunu ilaiha. Wanaambia wanamume ili mpate utulivu kwao. Utulivu ni nini? Utulivu ni pale mwanaume atakapovurugika akili, atakapochafuka huko, atakapokuwa na stresi, nani wa kumtuliza? Ni mtu wake wa karibu ambaye ni mke wake. Lakini sasa ulimwengu wa leo, ukija huko na stresi zako huko, ukifika nyumbani ndo unapigwa tena presha zingine, unapigwa presio kweli kweli, mpaka unarudi penye umetoka. Unaamua basi kwenda kumalizia stresi zako kwenye vijiwe vya kahawa. Unaona nikirudi nyumbani kule tena ni timbwili lingine linaanza. Kwa hiyo hapo tunakuwa mwanamke tumepoteza majukumu yetu na kazi zetu. Kwa hiyo tunaposema mwanamke ana majukumu makubwa sana, na katika ibada hii ya saumu hakuacha nyuma kama jinsi alivyofaradhishiwa mwanamume. Alhamdulillah. Tunapoizungumzia saumu kwa mwanamke, na saumu hasa ni nini? Tumekuja kuiona kama saumu sawa na kauli za wajuzi ni al-imsaku anil mufattirat. Saumu ni mtu kujiziwia kutokana na vifunguzi, almufattirat, maanake vyote vyenye kufunguza unajiziwia kwavyo, walakini biniyati taabudi, kwa nia ya ibada, kwa sababu neno saumu ni kujiziwia tu. Unaweza kuwa kujiziwia kuto kusema, kujiziwia kuto kufanya kazi, kujiziwia kuto kwenda, kujiziwia kuto kulala. Hizi zote zina maana ya saumu katika lugha ya Kiarabu. Kama jinsi mnakumbuka kisa cha Bi Mariam, Mariamu mama wa Isa, alipokuwa amemzaa mtoto wake Isa ibn Maryam, aliona nitawaambia nini kumpata mwanamke na mimi sina mme, yani kumpata mtoto na mimi sina mme. Hivi watu watanielewa lugha gani nitawaelewesha waweze kuelewa? Inawezekana mtu kumzaa mtoto bila ya mume? Hiyo mimba nitakuwa nimeinywa kwenye juisi au kwenye maji? Haya yakamvuruga akili. Naona Mwenyezi Mungu akamwelekeza, wewe ukifika kule tu waambie inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya. Wewe ukifika tu kule waambie mimi nimetia nadhiri ya kujiziwia sauman. Unaona imekuja saumu ile sauman, hiyo ndo maana ya saumu katika matumizi ya lugha, kujiziwia kuto kusema, kujiziwia kuto kutembea. Lakini tunapozungumzia saumu ya Ramadhani kisharia ni al-imsaku anil mufattirati biniyati taabudi, ni mtu kujiziwia kutokana na vifunguzi vyote unavyovijua kwa nia ya kufanya nini? Ya kufanya ibada. Min tului alfajri as-sadiqi ila ghurubi shams, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya kweli inapotolewa adhana ile ya alfajiri ya kweli hadi kuzama kwa nini? Kwa jua, kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyo lithibitisha hilo, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri thumma atimmu siyama ila al-layl. Mungu akasema thumma atimmu siyama ila al-layl, ndio ile ila ghurubi shams, hadi kuzama kwa jua. Hiyo ndiyo saumu kwa ujumla. Sasa mwanamke kama mwanamke katika ibada ya saumu, saumu zimegawanyika sehemu mbili. Kuna saumun mafurudun wa saumun masnunun. Kuna saumu ya faradhi na kuna saumu ya nini? Ya sunna. Hizi ni saumu mbili mbalimbali. Saumun mafurudun, saumu ya faradhi, hii ni lazima mwanamke hangoji kutafuta idhni kwa mume wala kwa baba wala kwa mjomba wala kwa shangazi. Hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, yoyote yule ambaye atakayeshuhudia mwezi huo ni lazima afanye nini? Aufunge, awe mwanamke awe ni mwanaume, lazima ufunge. Hapo hakuna cha idhni. Lakini kwenye saumun masnun, saumu ya sunna, mwanamke haruhusiwi kufunga ila kwa idhni ya nani? Ya mume wake, kwa wale ambao wameolewa. Ama kwa wale wenye hawakuolewa wanakuwa wako huru kuitekeleza ibada hiyo.
Ila ukiwa katika milki ya mume hauruhusiwi kufanya ibada hiyo, kuifunga kama hauna nani, kama hauna idhni ya mume. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la yahillu au la yahillu lilmar'ati an tasuma wa zawjuha shahidun. Yani si halali kwa mwanamke wa aina yoyote kuweza kufunga na mme wake yuko hadhir, yuko shahid, illa biidhnihi. Mtume akasema isipokuwa kwa nini? Kwa idhni yake. Kwa hiyo saumu hii ya kisunna hauruhusi kuweza kuifunga isipokuwa umepewa idhni na mume wako. Lakini kuna wanawake wengi wanasema, utanikataza kufungaje? We sio mcha Mungu wewe, haujui hata thamani ya kufunga. Ndio maana vijue vijue vimekaa vingi, haufati hata madarasa misikitini. Tunakuwa tunawashambulia waume, lakini si vizuri. Hiyo ni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke wa aina yoyote unatakiwa umsikie mume wako katika ibada za saumu. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu haqu zauji afdalu wa ahabbu ila Allah min ibadati au min alibadati almasnuna. Ni kusema haki ya mume ni bora na inapendezwa mno mbele ya Mungu zaidi ya ibada ya sunna. Zaidi ya nini? Ya ibada ya sunna. Kwa hiyo haki za mume, kuhakikisha mke unamtekelezea mume haki zake, hilo linapendeza mno mbele ya Mungu zaidi ya kufanya ibada za sunna. Sasa kuna wadada zetu wengine wanaweza wakaona umuhimu tu wa kufanya ibada ya sunna wakavunja haki za mme. Ukiivunja haki za mme kwa ibada ya sunna, hiyo ibada haikubaliki mbele ya Mungu wala haina thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kuwa hata huko usiku, huko kwenye ibada zako za sunna za usiku, mme wako amelala kitandani, yeye akisema tu mme wangu, mke wangu, njoo tulale, njoo tupumzike kidogo, hata kama umeshaifunga sala, inatakiwa uivunje umuitike mume. Hilo mnalijua uzito wake na nafasi yake, Kwa sababu alhaqu mas'ulun, asili ya haki inaulizwa hiyo. Mwenyezi Mungu atakuuliza kutokana na nini? Na mume wako. Almar'atu tusalu an ba'liha, mwanamke ataulizwa kutokana na mume wake. Lakini haya wanawake tuliokuwa wengi tunachukulia upuuzi, na ndiyo maana leo tukitazama ulimwengu wa kileo, mwanamke anasema ya kwamba bana, wewe ukitoka na mimi lazima nitoke, wewe ukifanya biashara na mimi lazima nifanye biashara, kwa hiyo hautonambia kitu, sisi sote tuko level moja, maana sote tuko sawa. Ili ni kosa la jinai tena lizito sana mbele ya Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna, mwanamke wa aina yoyote atakayefariki mume wake amemkunjulia kifua, huyo anaipata pepo ya Mungu. Nini maana ya kumkunjulia kifua? Ni kusema mume wako kila muda anasema mimi nimepata mke kweli, mimi kwa kweli katika watu waliyebahatikiwa ndani ya ulimwengu huu kumpata mke, basi mimi naweza nikahesabu ni miongoni mwao. Huku ndo kunaitwa kukunjuka kwa kifua. Lakini ukisikia mwanamume anasema la, bana, mimi ndo nimepataga mtihani kweli, tunaishi tu kwa sababu ndo hivyo, inabidi kuvumiliana siku ziende, lakini kwa kweli nafsi yangu bana, mbali mbali kabisa na mke wangu. Basi tambua ya kwamba mme wako ana kinyongo ambacho kinaweza kusababisha ukaikosa pepo ya Mungu kwa sababu ya hilo, kwa sababu allaka Allahu subhanahu wa ta'ala ridahu ala rida zauji, Mwenyezi Mungu ameninginiza radhi yake juu ya radhi ya nani? Ya mwanaume. Ni kusema mwanamume akiridhika kwa matendo ya mke wake, basi na Mungu ndo anakuridhia. Mungu ndo anakuridhia. Hii ni heshima kubwa Mungu alimpa mwanamume. Lakini Wenye kulitambua hili ni wale ambao watakuwa wako makini na kufata madarasa na kusikiliza kanuni za Mungu, wanaweza wakaelewa siri hii. Lakini kuna wale wengine tunasema tuishi tu, haya ndo maisha yetu, lazima tumeazoea haya. Wangapi walioana wakaachana wakaishi, ndio hivyo, kuna kuishi na kuachana. Tunakuwa hatuelewi malengo ya ibada tukufu hii ya ndoa. Kwa hiyo katika swala hili la saumu, inabidi mwanamke ajue kama kuna saumu ya faradhi kwake, hiyo ni lazima aifunge bila kumuuliza nani? Kumuuliza mume. Na hayo ni katika mambo miongoni mwa mambo ambayo mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliolesha miongoni mwa ibada muhimu sana kwa mwanamke kuzitekeleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba idha samatil mar'atu, yani idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke atakapokuwa ametekeleza ibada zake za sala tano zile, akasema wasamat shahraha, na akaweza kufunga mwezi wake wa Ramadhani. Unaona, anasema wasamat shahraha, akautaja na mwezi, akafunga na mwezi wake wa Ramadhani. Kisha akasema wahassanat farjaha, na akaweza kujistiri, bimaana akajistiri yeye, mwili wake ukawa umestirika, hauoni ila na mume wake. Lakini kwa maana nyingine wahassanat farjaha ni kusema akahifadhi sehemu yake ile ya stara, haiwezi kukutwa au kushikwa na asiyekuwa halali yake, ndio ile wahassanat farjaha. Kisha akasema wa ataat zaujaha, na akaweza kumtii mume wake. Mzifate hizi ibada: as-sala, as-saumu, hifdhul farji wa taa, mambo manne. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema dakhalatil jannata min ayi abwabi aljannati sha'at, mwanamke huyo ataingia peponi tena katika mlango autakaye mwenyewe. Pepo ina milango minane na kila milango ina majina maalum ya watu maalum sawa na matendo yao. Sasa wewe unapewa nafasi ya kuchagua utakao. Yaani Mungu anakupa nafasi ya kuchagua, bana, mimi nataka labda humu, nataka yani pia unataka. Ukitaka hata uingie milango yote ni khiari yako. Hiyo ni khiari yako. Lakini utakapotekeleza haya mambo manne, kutekeleza ibada ya sala kwa muda unaostahiki, kwa muda wake, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Lakini pia kuweza kufanya nini? Kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani huu tulionao, masha Allah. Lakini pia na kuweza kujistiri na kujihifadhi vizuri na kujua mimi mume wangu tu ni huyu, sitaki habari za wengine. Lakini pia na kuweza kumsikiliza mume, ili limewekwa kumtii mume, kumsikiliza mume anasema nini, anaeleza nini. Haya mambo manne yanakupa fursa ya wewe kuchagua mlango wowote utakaye ndani ya nini, ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni neema kubwa ambayo mmeipata wakina mama. Kuna kitu ambacho kimekuja kuonekana ni tabu sana kwa upande wa wakina mama, mpaka Mtume aliamua kukisema. Mtume alikuwa na fursa za kuongea na wakina mama kama hivi, anawanasihi, anawaelekeza ili waweze kuijua dini yake, aweze kutekeleza yale Mungu anayeyataka. Mpaka siku moja Mtume amemaliza kuwasalisha watu ibada ya Idi, anashuka akawaelekea wakina mama. Alipowaelekea wakina mama aliwaeleza maneno yafuatayo. Unaona, katika hayo maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwataka waweze kuwa na istighfari nyingi, wafanye istighfar nyingi. Akamwambia istaghfirna, yani bimaana fanyeni wingi wa kufanya istighfar. Kisha akasema wa akthirna min as-sadaqat, na jitahidini kuwa na wingi wa kutoa sadaka. Kwa sababu gani?
Anasema lianni raaitukunna akthara ahli nnari, kwa sababu nilipata kuwaoneni nyie ndio wengi katika watu wa motoni. Akthara min ahli nnar, bimaana waliyekuwa wengi katika watu wa motoni walionekana ni wanawake, walionekana ni wanawake. Kwa hiyo akawataka wafanye wingi wa kutoa sadaka na kufanya istighfari kwa wingi, wafanye istighfari kwa wingi. Alikuwa mwanamke mmoja anasema Jadhla. Jadhla ni mwanamke ambaye ni dhatu aqlin, maanake mwanamke mwenye akili sana, wa maarif, maanake mwanamke mwenye yuko makini, yuko na uwerevu wa kipekee. Katika huyo mwanamke aliposikia hayo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilibidi amuulize Mtume kutokana na hilo swali, mbona wao ndo wanaonekana wengi motoni, kuna habari gani, kuna nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaeleza sababu ambazo zinazosababisha wanawake kuonekana wengi ndani ya moto wa Jahannam. Jambo la kwanza akasema ya kwamba yukthirna al-la'na, bimaana wana wingi wa kuweza kufanya nini? Kulaani. Wana wingi wa kulaani. Huku kulaani maana yake ni kusema ndo ile wakina mama mnakuwa wepesi wa kutukana. Mtoto akifanya kakosa kidogo, we mbwa we, akifanya kakosa kidogo, we nguruwe we. Unaona haya maneno haya ni maneno ambayo kwa akina mama huwa anakuwa ni mepesi sana. Yani swala la nini? La kutukana na kulaani. Mtoto wa haramu wewe. Unapomlaani mtu, aidha unapomtukana mtu, ile laana huwa inamtafuta yule mtu. Ikimuona haimstahiki, inafanya nini? Inarudi kwa muhusika. Kwa hiyo wanawake wengi wanajikuta wanapata laana ambazo zinasababishwa na wao wenyewe. Ukimtukana asiyehusika na laana hiyo, inarudi kwako. Ukimwombea mtu dua mbaya isiyohusika naye, inarudi kwako. Sasa hili lilisababisha kuonekana ndiyo sababu kubwa ya wao kuonekana motoni. Na jambo la pili, Mtume akasema wayakfurna al-ashira, akasema na ni wakanushaji sana wa neema za kifamilia, kheri za kifamilia. Na sana hili al-ashira, Mtume alikuwa anakusudia maisha ya mke na mume. Bimaana ni kusema mwanamume hata afanye mazuri ya kiasi gani kwa mke wake, siku atashindwa kumfanyia hilo zuri, kama alikuwa labda ana tabia kumuuzia vile vitenge au zile kanga za nani hii, wanasema zile sare zile, kama ana tabia kumuuzia sare sare sare, sasa siku patapatikana harusi nyingine, mme akasema sina sare, na hiyo harusi kwake anaiona ina umuhimu mkubwa, basi hapo ndipo ana nafasi ya kuweza kukufuru ile neema yote ya miaka yote alikuwa anamfanyia mme wake. Nasikia mpaka mke anaambia, kwani wewe ulishaga ninunulia hata sare hata mara moja? Unaona, hili Mtume kalizungumza hili kalizungumza kabisa, na Mtume hawezi akasema uongo wala kuwazulia uongo wa kina mama, lakini amelizungumza. Unajua, tunapokumbushana mambo ya kheri kama haya, ukiona mtu anakwambia uwasilia wa tatizo linaweza likakuingiza motoni, huyu anakupenda na anakuthamini. Lakini tusije tukapambiane hapa ikaonekana tunasifiana tu, alafu hatuambilishani yale ambayo yatakuwa ni sababu ya kutuingiza ndani ya moto wa Jahannam. Inabidi mtu unamwambia kile ambacho kimeonekana kwenye sheria ni hatari kwake, ili ajue namna atakiepuka kesho kesho kutwa asije akajikute ameingia ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hiyo haya ni moja katika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyeeleza, na ni mambo ambayo hayatakikani katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani na miezi isiyokuwa ya Ramadhani. Ile la'allakum tattaqun, lengo lake ni kusema ya kwamba ili tumche Mungu, ukweli wa kumcha Mungu kwa kujitahidi kuepukana na yale yote ambayo yanayomchukiza Mungu na kufanya yale ambayo yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala.
Hivyo basi, wakina mama, kuna mambo mengi ambayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mnalazimika kuyatambua na kuyajua, na mengi najua mnayajua, ni kufuata tu sheria na kuweza kuzidi kukumbushana katika zile khairati ambazo sheria yetu ilitaka. Kuna vipindi ambavyo huwa vinakuwa ni mtihani kwa wakina mama mpaka wanajikuta kuto kutekeleza ibada hii tukufu ya saumu. Miongoni katika hivyo ni zile hali za kike huwa zikijitokeza, saumu hiyo inakuwa imefanya nini? Haihesabiki tena, inakuwa ni maradhi yameingia. Lakini ikishakuwa ni maradhi, hilo ni la kuhesabiwa tena baada ya Ramadhani kulipa. Na wakina mama wengi kulipa ni mtihani kweli kweli, mpaka Ramadhani mbili tatu zinabebana kulipa, watu hawalipi, wazito kweli kweli kutekeleza ibada. Akina mama kwa kweli huo uzito mnao sana, na si kosa lenu, tunaweza kusema upande fulani ni kwa sababu shaitani huwa anawapenda sana wanawake. Hakuna viumbe ambao shaitani huwa anapata wepesi kuwatoa katika taa ya Mungu kama wakina mama. Yaani ndo viumbe ambao kwake yeye ni wepesi kuwachezea. Na hilo ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile qillatul ibadat, ule uchache wa ibada. Ibada nyingi zinamfanya shaitani awe mbali na mtu, na ibada chache zinamfanya shaitani awe karibu na mtu. Sasa wanawake, kwa sababu ya zile udhuru ambazo Mungu alikuumbeni nazo, mnajikuta kuna vipindi vingine mnakuwa hamko ndani ya ibada kwa sababu ya hali zenu zile mlizo nazo. Sasa hizo zinakuwa zinasababisha nini? Mashaitani kama hawa kupata fursa ya kuwa karibu na wakina mama. Lakini Mtume hakuwaacheni, hata kama mtakapokuwa katika hizo hali, mmepewa fursa ya kufanya dhikri, naweza msisali, unaona, lakini kuna dhikri mkizifanya, masha Allah, zinakubalika. Lakini wengi wa kina mama huwa tunaghafilika katika hilo, tukiwa kwenye zile hali zetu, midhali hatusali basi na mengine tunaacha, hata muda wa kufanya adhkari zile hakuna tena, kwa sababu anaona amepata fursa ya utulivu, fursa ya kuto kufanya ibada, basi na mengine yote anakuwa ameharibikia hivyo. Kwa hivyo akina mama, jitahidini sana ala kulli hali kuweza kuhakikisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unamalizika mmeuprofit vizuri kwa kuutekeleza na kujiepusha na yale yote yanayomuasi Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo zawadi kubwa ambayo nilipenda kuwapeni katika siku hii ya leo, na mkumbuke ya kwamba kuna watu ambao waliingia motoni japokuwa ni wafanya ibada, na kuna watu ambao waliipata pepo ya Mungu japokuwa wana ibada chache. Katika wanawake tu hawa hawa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuambiwa kutokana na hali ya mwanamke mmoja fulani. Akaja akaambiwa ya kwamba ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna fulanata, hakika mwanamke fulani, tukthiru siyama, ni mwanamke ambaye ana swaumu nyingi sana, wataqumu laila, na ana ibada nyingi sana za usiku, walakinaha tuudhi jiranaha, lakini yeye anawakosesha amani majirani zake, anawakosesha amani majirani zake. Majirani zake hawana utulivu kwa sababu yake, kwa kero zake, matusi yake, vitimbi vyake, tabia zake, majirani hawana amani kwa sababu yake. Mtume sallallahu alayhi wasallama majibu yake unajua ni yapi? Aliajibu akawaambia kwamba innaha finnar, akasema mwanamke huyo ni wa motoni. Sikiliza, ametajiwa kuwa ni mwingi wa saumu, mwingi wa ibada za usiku, lakini kosa lake ni moja tu, majirani zake hawana amani kwa sababu yake. Huyo ni wa motoni huyo. Kwa hiyo leo tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaweza tukahamasika kufunga na kutekeleza ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini je, tuna muamala mzuri pia na watu wanaotuzunguka? Tuna muamala mzuri na majirani zetu? Tunaishi vyema na watu wanaotuzunguka?
Tusiseme tu mimi niko karibu na Mwenyezi Mungu kwa ibada, alafu ukawa mbali na waja wa Mungu. Hauwezi kuwa mbali na waja wa Mungu, Mungu akakunusurisha. Hapana. Ibada zako zinaweza kuwa ni sababu hata na wale unaowafanyia kero wakashindwa kuwa ni watu wa kufanya ibada. Kwa sababu gani? Kwa sababu yako. Watu watakuwa wanasema kama ndo ibada ndo zinafunza haya, bora mtu atasisali. Aje mtu unaweza kuwa unasali, unavalia mavazi mazuri, una mazingira mazuri, lakini watu watupati amani kwa sababu yako. Wewe unaweza kuwa ni sababu kubwa ya watu kufanya nini? Kuziacha ibada kwa sababu yako. Kwa hiyo tunapozifanya ibada tuzifanane. Tunapofanya ibada tuzifanane. Tunapovalia mavazi ya kiibada tuyafanane pia. Tuyafanane. Tusivalie mavazi ya ibada tukawa na matendo tofauti na nini? Na mavazi yetu tulionayo. Hiyo inakuwa ni dawa ya kuweza kusababisha wale ambao hawajaathirika na ibada aidha na mavazi kuyakimbia hayo mavazi kutokana na akhlaqi wanazoziona kwa wenye kufanya ibada na kwenye kuvaa mavazi hayo. Na ni kitu kibaya sana asichokipenda Allah tabaraka wa taala. Lakini akaja kuambiwa tena Mtume sallallahu alayhi wasallama, kuna imraatun, kuna mwanamke fulani, yeye yani wanasema tusalli, yani salatan maktubatan, yeye anajihusisha tu na kusali zake sala za faradhi, watatasaddaqi bi athwar, na yeye kazi yake ni kutoa sadaka za athwar. Athwar maana yake ni yale maziwa ya unga yale, akipata zake tu maziwa take kidogo twa unga anatumia nyumbani na anawakumbuka wa maskini. Ndio ilikuwa tabia ya huyu mwanamama. Akaambiwa Mtume sallallahu huyo mwanamke yeye ibada zake ni za faradhi tu, anashughulika na sala za faradhi tu, sala za sunna si mwingi, lakini akipata zake kasadaka kake hako huwa anakumbuka watu, anawapa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hiya fil janna, huyu ataingia peponi. Hasa jiulize, yule ana ibada nyingi za ajabu, visimamo vya usiku, saumu nyingi za faradhi mpaka za sunna, huyu ana ibada yake tu ya faradhi na akasadaka kake kadogo kakuwapa watu akijaliwa. Lakini huyu anaambiwa wa peponi, huyu anaambiwa wa motoni. Kwa hiyo wingi wa ibada haina ndo maana ya kusema kuipata pepo ya Mungu. Ibada inatakiwa iambatane na nini? Na matendo mazuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliposema wal asri innal insana la fi khusri, alisema illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakafanya matendo mazuri. Unaona umukarana, Mungu anaambatanisha imani na kitendo kizuri. Kwa hiyo huwezi ukasema una imani afu na matendo mabaya, hivi vitu havikubaliani kabisa. Bimaana ukikosa kimoja, kingine kinakuwa ni nakidhi ya kingine, kinatengua kingine. Inabidi vyote viambatane, imani yako iende na matendo mazuri. Unaona, hii ndiyo hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnajua kama mtume aliwahi kumpa talaka Hafsatu bintu Umar. Hafsatu bintu Umar radhiyallahu anha, huyu ni mke wa mtume. Kuna siri fulani mtume alimpa Hafsa, akataka aistiri siri hiyo, asimwambie mtu wa aina yote. Naona, asimwambie mtu wa aina yote. Ikaonekana Hafsa siri ile akaifichua kwenda kuimwambia shoga yake Aisha radhiyallahu anha, akamwibie bana, unajua kile kisa cha Maria tu bintu Shamun. Mtume alimchukua Maria. Yule Maria alikuwa ni zawadi alipewa na mfalme Muqawqis wa Misri, akampa zawadi, ilikuwa ni wanawake wawili na baadhi ya farasi kama nyumbu zile. Sasa ikaonekana mtume amchukue Mariam kuwa huyu atakuwa, yani Maria aweze kuwa mke wake, na yule mwingine akampa sahaba wake mwingine. Sasa ikaonekana Hafsa akawa hiyo siku ametoka ameenda nyumbani kwao, akamchukua nani huyu mwanamke Maria aweze kukaa naye katika chumba cha Hafsa. Hafsa aliporudi akamkuta mtume yuko na yule mwanamama kwenye chumba chake. Hilo likamuudhi mtume, akaona kwa kutaka nimridhishe mke wangu asiwezi kuchukia, Akawa amekubali kuweza kujitenga na Maria ili amridhisha. Akamwambia umeridhia? Akasema ndio nimeridhia. Lakini akamwambia hii iwe ni siri kati yangu mimi na wewe, usimwambie mtu wa aina yoyote. Lakini kama unavyojua mwanamama ameshaona mwingine labda akatengwa kwa sababu yake, ili akaona ni heshima kubwa, kwa nini jue peke yangu mwenzangu asijui huu ubuyu? Anasema wakina mama, acha nimpelekee ubuyu. Ikaonekana afanye nini? Amtafute shoga yake wa karibu, kama jinsi kila mtu ana shoga yake. Akaenda kumwambia nani? Aisha. Kaambia una habari shoga, ni kadhaa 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 kadhaa, unajua kama akaachwa Maria kwa sababu yangu mimi. Akaifichua nini ile siri. Mtume alichukia, akampa talaka Hafsa, akampa talaka. Kilichomnusuru Hafsa bintu Umar ni kwa sababu alikuja Jibril alayhi salam. Hapa ndio pinakusudia. Jibril alikuja akamziwia Mtume kutokana na hiyo talaka, akamwambia imsaka zaujak, akamwambia baki na mke wako bana. Akamwambia innaha, yani akasema innaha tukthiru sala wasiyama wa hiya zawjatuka fil janna. Akamwambia huyo ni mwanamke ambaye ana wingi wa ibada za sala na ibada za swaumu, tena huyo ni mke wako wa peponi, hauwezi kumtaliki, huyo ni mke wako wa peponi, tena ana ibada nyingi hizo. Kwa hiyo hapa tunaona kumbe ibada zinapokuwa zimeambatana na kheri zilizokuwa nyingi inakuwa ni nusra. Sasa hichi ni kitendo tu ambacho Hafsa kakitenda tena katika njia za siri baada ya kukatazwa na Mtume. Kakitenda hicho kikamfanya Mtume achukie na kutoa talaka. Sasa inakuwaje wale wakina mama ambao tunaishi kwa kutoa aibu za nyumba zetu usiku na mchana? Manyumba zetu, kama mme wako anakupaga rasio ya 200 au 2000, unaenda kwa shoga yako, basi mimi nina mme, nakwambia ni mtihani tu, ni kuvumiliana. Wewe ushaona nani anapewa rasio ya 2000? Ni basi tu. Unaona hili jambo hili tunalichukulia la upuuzi, lakini hili lina haki ya mme kuitoa talaka kwa hichi tu hichi, kutoa siri ya wapi? Ya ndani. Hizi ni siri zenu za ndani. Kama amekupa 200, amekupa 10,000, alikupa ngapi, ndio uwezo wake. Lakini kumpeleka kwa mashoga na mashoga zako wao wakimuona wasema huyo ni mwanaume gani? Mwanaume suruali huyo. Unaona? Kwa kweli hilo ni jambo lizito sana. Ni mambo yanatia aibu na hayapendezi. Kwa hiyo tuko ndani ya ibada tukufu ya somo, tujitahidi ili tuweze fadhila. Kuzipata fadhila za somo hizi ni kufunga kila kitu. Tumejiziwia kula na kunywa, sio hilo tu, lakini tujiziwie pia na maasi, tujiziwie pia na maneno, tujiziwie pia na mambo yote ambayo yanaweza kuwa ni sababu ya kuiharibu ibada hii. Ibada hii ina thamani pale utakapoepukana na nini? Na maasi, na haina thamani ikiwa kwamba ibada hii utaiambatanisha na nini? Na maasi. Nadhani nimewapeni hivi visa ili kuonesheni ni jinsi gani watu walikuwa na ibada za saumu, ibada za sala, lakini wameikosa pepo kwa sababu ya maasi, japokuwa na ibada hizo walizonazo. Kwa hiyo na wengine walikuwa na ibada zao chache, lakini wameipata pepo kwa sababu tu ya kujiepusha na maasi. Kwa hiyo sio wingi wa ibada ndo sababu ya kuipata pepo. Unaweza kuwa mchache wa ibada lakini ukajiepusha na maasi ukaipata pepo ya Mwenyezi Mungu, na ukawa ni mwingi wa ibada, ukawa ni mtu wa maasi ya fulani fulani, ukasababisha nini? Kuikosa pepo ya Mwenyezi Mungu. Na ala swala la kumuudhi ndugu yako, swala la kumkera jirani yako, swala la kumkosesha amani ndugu yako, aidha jirani yako. Haya ni masala tunachukulia ni madogo, lakini Mtume aliita kuwa ni alhalika, kitendo cha kukata undugu. Alikiita ni alhalika, kitendo cha kuwekeana pazia na jirani yako alikiita ni alhalika. Alhalika manake kinyoaji na kikataji. Akasema la tahliqu alash'ara, hicho hakikati nywele hicho.
Akasema innama tahliqul a'mala, hicho ni kikataji cha matendo hicho. Bimaana unapoweka pazia na jirani yako, pazia na ndugu yako katika mambo tu labda ya upuuzi puuzi, labda mambo ya labda vitu fulani, maneno maneno fulani, unaweka pazia na ndugu yako, hilo linasababisha ibada zote unazozisali hazina thamani mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hili ni balaa kubwa, na tusipendelee mkawa katika maisha kama hayo. Tumepata Ramadhani, isiishi Ramadhani hatujamaliza fadhila zake na kheri zake, na ni hasara kubwa yote mwe Ramadhani itaisha hakusamehewa madhambi yake. Mtume anasema raghima anfu rajulin dakhala alayhi ramadhanu wa tamma ramadhanu wa lam yughfar lahu. Anasema amepata hasara yoyote mwenye atakutwa na Ramadhani akiwa na afya njema, yuko salama, Ramadhani mpaka ikaisha hakusamehewa madhambi yake, huyo kapata hasara. Mtume akaitikia amin. Hiyo ni dua iliombwa na Jibril. Jibril aliomba hiyo dua apate hasara yoyote yule amebahatikiwa kukutwa na Ramadhani na Ramadhani ikaisha hakusamehewa madhambi yake. Mtume akasema na iwe hivyo, Mungu apokee dua. Kwa hiyo Ramadhani tumebahatikiwa kuipata, tuitendee haki. Huwa inaisha, mtu hauna dhambi hata hii hata moja. Saumu inafuta madhambi, qiyamu laili, salatu tarawih inafuta madhambi. Bado tunasubiria sasa na nini? Na Lailatul Qadri ambayo inafuta madhambi. Hizi ibada zote tumezisema zinafuta madhambi. Mtume anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Akasema wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Tuna kafara tatu ndani ya mwezi huu za kusambaratisha madhambi yetu. Inakuwaje mtu Ramadhani imalizike bado una dhambi unaing'ang'ania? Maana kuna watu wanapenda kung'ang'ania madhambi, hautaki kuijivua dhambi. Kaa chini, mwambie Mola wako, toka leo kama mimi nimekuwa mzinifu, toka leo naacha kuzini. Kile kimada nilikuwa nacho nikakiacha baada ya Ramadhani kuingia hivi, basi kile kimada mimi na chenyewe tumeachana, mimi na chenyewe basi. Lakini kuna watu wanapenda kung'ang'ania dhambi. Maana yake hivi iko anapiga hesabu, si Ramadhani iishe, si Ramadhani iishe. Mtu anapiga hesabu Ramadhani iishe, amkokote jamaa yake. Tasamehewa kweli kwa hali hii? Inshallah. Nadhani tumetosheka na haya, tuache na fursa, huenda patakuwa maswali mawili matatu tunaweza tukayapokea biidhnillahi taala.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunashukuru kwa mafunzo ya shehe, lakini sasa mnapohusia muhusie na wanaume. Kuna sehemu nyingi tunatembea, lakini tunaona kama wanaume kuna haki zenye watendee wake zao. Unamkuta mwanaume mmeanza naye maisha ya shida, inafika kipengele mnapata, mwanaume anakugeuka. Aiza ya pili, unamkuta mwanamume kwake anatoa rasio franga 2000, akifika kwa hawara anatoa rasio franga 10,000. Unasia kama hakuwa anamtendea haki mke wake wa ndoa ndani, anaenda kumtendea haki hawara. Na hiyo mngekuwa mnakusia wakina baba, na hiyo kuna kitu chenye kinatuma wanawake wanachukia mpaka wanafika kuingia mwa ile kundi la watu wa motoni. Sababu gani? Kutokeana na wanaume hawatupi haki kama wake zao wa ndani. Yani anakuwa anakuambia sungelienda, tunaandikwa wapi? Hautoki, ndio inakuwa kauli. Ega wanawake ni wengi, na tunapokuwa darasani tunapewa ni mawaidha sisi wanawake tu, unakutana wanaume hamuwagusii, na wengi wao ndio wenye tabia mbaya. Uko unaona sasa, mwe mnatukusia sisi wote, ni wanaume wanakusiwa na wanawake wanakusiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, hapa sisi kama Mwenyezi Mungu ametuneemesha kupata waume, saa nyingine Mungu atusamehe. Siwezi nikasema kama vile ni mtihani, Kwa juu mnajua ndoa nyingi zinakuwa na mitihani mingi. Unaweza kuolewa na mwanaume anakuoa uko na watoto. Saa ingine anakuambia jamani, mimi sitaki watoto na kuhitaji ni wewe tu, tuishi mimi na wewe. Alafu na wakati alikuoa hakujua kama vile alileta mwanamke kwa juu amhudumie. Anakuwa ule mwanamke ni wa kutangatanga, mama, Mungu nisaidie nipate kanguo au nipate nguo kwa watoto. Manake mwanamke anakuwa hana samani ndani katika ndoa yake, utafikiri kama vile alienda kama vile kuomba mweso kuwa mume wake. Hatujui kama sasa hapa mnaweza kutusaidia kitu gani katika ndoa hiyo, mume asiokuwa kiatu wala asiokuwa kitenge, kama mwanamke anaweza kuvumilia hiyo ndoa aje? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakuna mwingine?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, mimi nilikuwa na swali moja. Nilikuwa nataka kujua kuhusu haki za wanaume kwa wake zao. Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa barakatuh. Haya, naona maswali yamekwisha, basi inshallah. Naam, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Swali la kwanza, dada yetu pale alisema tumehusika sana na upande wa wanamume, wanawake tu, lakini wanaume hatukuwagusia. Haijulikani ni kwa nini, na amelizungumza hilo kuonesha kama sehemu nyingi inakuwa ni hivyo. Sasa hili ninaweza nikasema mada huwa inakwenda sehemu kubwa kutokana na waliopo, kwa sababu tumekusanyika wakina mama waliokuwa wengi, tukaona ni fursa nzuri tueleze yale yanayowahusu wao, na pale tutapokuwa tumekutana na wanamume wenyewe ni wengi zaidi ya wanawake, basi hao tuwafikishie zaidi, kwa sababu wao ndo watakaofaidika zaidi kwa ule wingi wao. Hiyo ndio ilikuwa dhamira yetu. Lakini kama jinsi alisema, kuna wanamume wenye tabia mbaya, kuna wanamume ambao anatoa hata hela ndogo kwa mke wake, lakini kwa hawara anatoa kingi. Huyu naye vipi? Nasababisha hata huyu mwanamke kuweza kufikia kutoa yale maneno ya kukufuru ile neema, kwa sababu ya ile hali yanayofanyiwa pale nyumbani. Kitu ambacho tunaweza tukasema katika hili, mwanamke kama mwanamke katika nyumba yake hatakiwi awe ni yule ambaye anataka kufanya upinzani na mume, kwa sababu wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna yeyote atakayebeba mzigo au dhambi ya mwingine. Mwanamke anatakiwa atizame pozisio yake ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Mfano kama vile mwanamke una mme ambaye ana tabia kama hizi, anatoa rasio chache kule anatoa kingi, lakini kwanza hili inabidi liwe na nini? Na ushahidi, kujua kama kweli kule anakitoaga hicho kingi. Kuna wakati inaweza kuwa ni dhana, aidha ikawa kweli, yote yanawezekana, lakini sehemu kubwa mwanamume tu akishakuwa na michipuko ya nje, bila shaka yule wa nje huwa anafaidika sana kulikoni wa ndani. Tuchukulie katika hali kama hiyo. Sasa ikiwa hali ni hiyo, mwanamke yeye ndani ya ndoa ana jukumu hili limoja peke yake. Jukumu lake ni lipi? Jukumu lake yeye ni kuweza kumshauri mme wake katika yale ambayo anaona kama yamekwenda kinyume na sharia, tena kwa lugha laini na ya utulivu.
Ni mfano kama vile mtoto wa kiume kwa mama yake, jinsi Mungu alivyotenganisha hizi haki. Mtoto wa kiume kwa mama yake, mtoto wa kiume anapokwenda kumnasihi mama kwenye jambo ambalo amelifanya kinyume na sheria, nadhani mnaonaga ni jinsi gani mtoto anakuwa yuko makini sana, anajifunza ni lugha gani nitakayomwambia mama, nitamwelewesha aje ili aweze kuepukana na hili na asinichukii na asinioni kwa ubaya. Jinsi mtoto mwanaume mwenye akili timamu na mwenye kujielewa na mwenye kujua haki za mzazi uzito wake ni nini, lazima anakuwa yuko makini sana kumfikishia ujumbe wa kumkataza mama yake jambo fulani ambalo liko kinyume. Na mfano huo huo natakiwa uwe kwa mke anayetambua uzito wa haki ya nani? Ya mume. Inabidi kujifunza, unahesabu mara mbili mbili, mara tatu, unajifikiria huu ujumbe wangu nitaufikishaje? Nitaufikisha kwenye mazingira gani mpaka mme wangu asinichukii wala asinioni vibaya, asinioni tofauti. Hilo ni swala la msingi sana kwa upande wa kina mama, na ndiyo heshima na kheri ya mwanamke katika nyumba. Lugha nyepesi, lugha laini. Mwanamume hata awe na michepuko ya aina gani na vurugu za aina gani, huwa ana muda wa kupima mizani kati ya mke wake na hiyo michepuko. Asikudanganyi mtu, hata awe na michepuko ya aina gani, 10,000 20,000 huko nje, ana muda wa kupima mizani. Hawa nilionao ni kwa sababu ya kuprofiti tu, wa kustahiki kuishi naye ni huyu au ni aje? Anapima mizani. Akiona katika ile michepuko yake kuna yule ambaye anamuonesha utiifu, utulivu, kheri, akirudi huku kwa mke anaona ni kelele na fujo na vurugu, anaona kumbe huku kwa mke wangu huku hakuna usalama, huku ndo kuna usalama. Akishapima mizani yake ndo unajikuta sasa huku anapadidimiza, anazamilia huku. Lakini akikuta huku kwa mke wake kuna hekima na busara na kuchukua maamuzi kwa utulivu wa kina, hata afanye vurugu zake za aina gani, iko siku anaikaaga anasema, mke wangu niko namfanyia dhulma, lakini sijapata mke kama yeye. Lazima huwa analikiri hilo. Hiyo ni tabia yetu wanamume tunayo, sio tu wanamume tu, hata kila mwanadamu ni hivyo. Anapokuwa amepata watu wawili, lazima anapima mizani, nani anayenisikia, nani anayenithamini, nani asiyenithamini, nani anayenitaka. Asili ya nafsi inakipenda kile ambacho kinachoambia maneno mazuri, kile ambacho kinachokitii, kile ambacho kinachoona kama kinamuelewa, ndio mtu anakwendaga huko. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa katika hili ni kusema ya kwamba ukipata bahati mbaya ukajikuta una mwanamke mwanaume ana michepuko kama hiyo, basi Mwenyezi Mungu amekupa khiari, kwa sababu michepuko inaweza ikakuletea hata madhara, ikakuletea shida. Fikisha malalamiko yako kwa viongozi wa dini. Kama unaona kama hiyo ndoa huwezi kuishi nayo, ni bora zaidi kuachana nayo kulikoni kuingia kwenye madhara. Ni bora zaidi. Mwanamume tu akishakuwa anaonjaonja nje, huyo ni wa kuachana naye, huyo ni wa kuachana naye. Kwa hiyo hata na mwanamke pia akishakuwa na tabia ya kuonjaonja nje, basi hapo tena ni hatari. Kama huu ulimwengu wetu wa maradhi, ulimwengu wetu wa mabalaa, ni ulimwengu ambao ukitaka usalama wa afya yako ni kuto kabisa kuvumilia mwanamme au mwanamke mwenye ana tabia za nje nje hizo, bila hivyo hata kukokotea kuotea. Kwa hiyo hilo ni nasaha yangu kubwa, lakini hamtochukua maamuzi, inabidi mfikishie viongozi wa dini, watawasikiliza. Baada ya kuwasikiliza, watasikiliza maamuzi yako. Wewe ukisema kama mimi bado ninampenda, nahitaji tu mnasihi achane na hivyo vitu, watatoa nasaha. Lakini ukisema bana, mimi naomba tu bana, bora tuachane, siwezi kuendelea kuishi na mwanamume ambaye ana michepuko kama hiyo, sheria itakusaidia. Sheria ya Mungu iko kwa ajili ya nini? Ya kuwasaidia wale wanyonge na wale wanaofanyiwa dhulma. Kwa hiyo ni hivyo, hilo nitaka tu kuwafahamisheni wanawake ni kuwa na subira na utulivu na hekima sana katika kufikisha ujumbe wenu kwa wanamume. Hiyo ndiyo silaha yenu kubwa na ndiyo ubora wenu huo. Mwanamke akishapoteza hilo, Mwanamume hawezi kuona kama niko na mke mwema au niko na mke mzuri. Maneno mazuri ndo yanamtoa nyoka pangoni. Kwa hiyo tumieni mithali hiyo, itawasaidieni sana inshallah. Naam. Jambo la pili alisema mme asiyetoa haki za mke. Dada yetu pale alizungumzia kuishi na mwanamume ambaye asiyejua yale ambayo mke wake ni ya lazima yeye kumtendea. Ya subhanallah, mwanamume anapovunja haki zote kwa ujumla, aidha haki zile kubwa, salamtullah, miongoni mwa haki kubwa za mme kumtendea mke wake, kwanza kuna sala lile la kustarehe, alafu kuna sala la chakula. Hizi ni moja katika haki kubwa sana. Swala la maradhi ni swala linatokeaga kwa dharura, lakini chakula ni cha kila siku, anatakiwa ale. Na swala la kustarehe ni swala ambalo linajitokeza kila mara, tena kwa muda mfupi mfupi huwa linajitokeza. Kwa hiyo haya ni moja katika haki muhimu. Mwanamume akizivunja hizi, mwanamke mshtaki kwa viongozi wa dini, mshtaki kwa viongozi wa dini, viongozi wa dini watamchukulia sharia, na ikionekana amezivunja kweli na ushahidi upo kazivunja, basi moja kwa moja sharia, kama unapendelea kuweza kuachana naye, hautaki tena kuishi naye, unajikhuluu na mahari ya urudishi. Mwanamume akivunja haki za mke wake, bimaana tukivunja kuvunja haki maana kuto kuzitekeleza zile haki zile, basi hiyo ndoa mwanamke akijikhuluu harudishi mahari. Mwanamke anarudisha mahari kwa yule mwanamume ambaye anayemkamilishia kila kitu, alafu mwanamke hamtaki tu. E bana, wewe kwa nini haumtaki? Asimtaki tu, mimi nimeamua tu tuachane naye basi, ninakeraika naye. Lakini mwanaume anasema mbona mimi nakupenda mke wangu, wa kila kitu ambacho kinakustahiki ninakupa na nini, lakini ndio hivyo mwanamke hataki tu. Sasa ikionekana hataki na mme anatekeleza haki zote, ndio namrudishia mahari yake. Lakini we mwanaume ndio ukiwa ndio mvunjaji wa hizo haki, ili tu mlazimishe yeye atafute namna ya kujikhului, na sababu ni wewe za kuvunja haki, basi mahari hapo hairudi. Nadhani hapo imeeleweka, Masha Allah. Kwa hiyo kwa nasaha zetu ambazo tutakupa dada yetu kutokana na wanaume kama hawa, hao ni wanaume waovu, na Mwenyezi Mungu atawauliza yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Wa sahibati, huyu ni mke. Mwanamume atamkimbia mke wake. Ipo siku, iko siku mwanamume atamkimbia nani? Mke wake, hiyo siku ya Kiyama. Kwenye uwanja ule wa hesabu watu watatafutana. Mwanamke anajua mimi mme wangu alivunjaga haki zangu na nimeendelea kumvumilia, leo sikubali, lazima anilipe nipate cha kuniingiza peponi. Utazunguka kwenye uwanja wa hesabu unamtafuta, na yeye huko anakukimbia. Kwa hiyo itakuwa ni bula leo, watu mnatafutana, wenye kupita huku, baba na mtoto anatafutana huku, mama na mtoto anatafutana, kaka na ndugu anatafutana huku, jirani na mwenzake wanatafutana huku. Itakuwa ni tafrani, kila mtu na lake. Kila mtu na lake. Tena hapo hakuna hata kuchekana wala kumtazama mwenzako, wewe mwenyewe uko na lako kwanza linakushughulisha. Basi inshallah ni hilo. La tatu alisema, aliuliza ndugu yetu haki za wanaume kwa wake zao. Mwanamume haki yake kubwa ambayo anatakiwa amfanyie mwanamke, kwanza miongoni mwa haki kwa swala la ndoa, kabla hujaingia ndani ya ndoa, kuna swala la almaharu, kutoa mahari. Hilo kwanza ni moja haki za mwanamke, mwanaume amfanyie kumpa mahari. Kuna wale wanaume ambao wanaofanya nini? Anamrubuni mwanamke, anamwambia oh, mimi nitakuoa tu, tufanye hata ndoa ya deni, nitakulipa. Alafu baadaye wameshaingia ndani, kulipa inakuwa shida, unavunja haki yake ya mahari. Haki yake ya mahari. Hakuna ndoa ya deni inayostahiki kufungwa kama haikuwekwa ndani ya mkataba. Mimi fulani mtoto wa fulani nimekubaliana na mwenzangu fulani binti fulani kuwa nitampa mahari ya kiwango kadhaa na nimemuoa kwa deni, ninakubali mbele ya viongozi wa dini mahari yake haya nitayamlipa tariki kadhaa. Kama mkataba huu haujaandikwa, hakuna ndoa.
Kama mkataba huo hujaandikwa, hakuna ndoa. Mashahidi wawepo na watie na nini na saini zao za uthibitisho. Kama huu ulimwengu wetu wa watu kubadilika badilika maneno, msikubali kuingia kwenye mikataba ya maneno. Eti unamleta tu shahidi hapa na shahidi hapa, hawa ni mashahidi zetu, tunazungumza. Kweli ni mashahidi duniani mpaka mbele ya Mungu, lakini kwa ulimwengu wa leo mtu anaweza akabadilika hivi hivi. Mimi na wewe tuliyazungumza wapi? Leta hata mashahidi zako. Anaweza akaleta hata na mashahidi wa kumsaidia wa kusema hilo alikuwahi kutokea hilo. Kwa ulimwengu wa kileo ushahidi wa uongo upo, mtu anakuja kutoa ushahidi wa uongo. Kwa hiyo mwandiko ni kitu kizuri sana, inakuwa ni uthibitisho toshelezi. Hilo ni mojawapo la mahari. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba idha ta'imta fa'at'imha, utakapokula unatakiwa ufanye nini? Umlishilize. Hii ni haki ambayo ni ya mke. Idha ta'imta fa'at'imha, wewe ukiona umekula tu na yeye anatakiwa ale. Sio unasema kama hauna hela alafu unakwenda mrestora unakula, ukija kwa mke wako unasema hauna hela, unamshindisha na swaumu isiyokuwa na manuizi. Kumbe wewe umetoka zako mrestora umekula, unakuja umepangusha midomo vizuri alafu unaambia mke wako hauna nini, hauna hela, unakuwa umemvunjia nini, haki zake. Kwa hiyo hiyo ni moja katika haki zake ya pili hiyo. Na ama haki ya tatu anasema faksuha idha ktasaita, inatakiwa uweze kumvisha pale utakapovaa wewe, umvishe pale utakapovaa wewe. So kazi yako wewe kila siku unaingia na kanzu za mafuta, mke wako anavaa matambara, mitandio ishaga choka ibadilishwage, lakini wewe kila siku ni kubadilisha makofia, viato, nini. Kuna watu wanaojipenda, wana ubinafsi wa ajabu sana, wala haoni aibu, wala haoni aibu. Na hoja kubwa atakwambia wewe ni kama hizi ni zawadi nalitoka na rafiki zangu. Anakwambia ni zawadi anapewaga na rafiki zake, yeye ana hela ya kununua nguo, ili kutaka asimnunuli chochote mke wake. Kwa hiyo hii ni moja katika haki. Kwa hiyo na huduma zile za ndani za kuumwa na nini, yale mahitaji yale ambayo yako juu ya mwanamume kuumwa, ni haki ya mme kuhakikisha anamtibisha mke wake, kumvisha, kumlishiliza. Haya ni moja na kitu kingine kinaitwa almujamaa. Miongoni mwa haki hizo almujamaa. Mujamaa maana yake ni kuhakikisha unamstarehesha mke wako katika ile haki ya ndoa ile. Ile ni moja katika haki za msingi, lakini hiyo haki iko na ishtirak baina zauji wa zaujati, iko na ushirikiano kati ya mke na mume. Na mke pia hiyo ni haki ambayo iko kwa mume wake, amtekelezee nayo mume wake hiyo haki hiyo. Kwa hiyo hizo ni moja katika haki ambazo zinamuhusu mwanamume kumfanyia nini mke wake. Na kuna haki zingine ziko na ishtiraki, kushirikiana. Kuna kitu kinaitwa thiqatu, uaminifu. Athiqa, uaminifu. Uaminifu sio kwa mke tu au kwa mme tu, hichi ni kitu kina ushirikiano. Mume anatakiwa awe mwaminifu kwa mke kama jinsi mke anatakiwa awe mwaminifu kwa mume. Kitu kinaitwa uaminifu ni moja katika haki muhimu za ushirikiano kwa ndoa, kwenye ndoa, za ushirikiano kwenye ndoa. Kwa hiyo kwa ikhtisar na kwa mwelezo huu, haki muhimu ambazo ziko juu ya mwanamume kumfanyia mke wake ni hizo: kuhakikisha amepata mahari yake kwa muda, lakini pia kuhakikisha unamhudumia chakula, kumhudumia mavazi, kumhudumia matibabu. Hizi ni moja katika na kutekelezea ile ibada yenyewe ya nini, ya ndoa. Hizi ni moja, ni haki kubwa za kimsingi. Zikivunjwa hizi hata moja, inakula kwa mwanaume, inakula kwa mwanaume. Sema tu kuna zile haki zingine huwa zinahitaji uwezo. Kama swala la mavazi linahitaji uwezo. Ukiona kama mme wako kweli kiuhakika hana, sawa, inaeleweka, lakini sio uone anacho alafu anaamua Kukufanyia khiana. Hiyo itakula kwake kama mwanamke akileta mashtaka yake kwa viongozi wa dini. Ndiyo, nadhani mpaka hapa, sijui kama kuna swali lingine. Nadhani mpaka hapa tutakuwa tumetimisha.